Oi, baada ya WCB wiki chache zilizopita kuonekana kumposti Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, lakini na pia kumposti sana Princess Tiffah, alafu kuwaacha wale watoto ambao walipatikana kabla ya bwana Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na mwanamama Zari the Boss Lady, yani watoto wa Ivan Don. Tunafahamu kwamba jamaa alifariki, RIP kwake. So kesi ni kwamba Zari the Boss Lady inasemekana na inaonekana pia ameamua kujibu pigo kwa WCB. Hii ni baada ya kuonekana akiwa sehemu za Bata, yani huko nchini Dubai, na inasemekana kwamba huko alipo yupo na watoto wake watatu, huku akimwacha Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Hii ikiwa ni baada tu ya WCB ama Diamond Platnumz, yeye CEO wa WCB mwenyewe pamoja na mama yake kumposti sana Princess Tiffah pamoja na Dylan, alafu akifuatiwa na Prince Nillan, hivyo kuwatenga ama kustay out kabisa na familia yote kwa ujumla ya Zari the Boss Lady, ukizingatia kwamba siku zote huwa baba anatakiwa kusapoti watoto, maana watoto hawana makosa isipokuwa labda mzazi inawezekana ndo akawa na makosa. Tunafahamu pia Zari the Boss Lady ni mwanadada hivi juzi kati amelamba donge nene la kuwa brand ambassador na kampuni moja hapa TZ kwa ajili ya product za watoto. So kesi ni kwamba kuonekana kwa Zari akiwa anakula bata na watoto wake wa Ivan Don, hii inatufanya tuhisi ama tuseme kwamba ameamua kuwatenga watoto wa Diamond Platnumz. Nini kinaendelea kuimega familia ya bwana Diamond Platnumz kupitia watoto wao? Unaweza ukashusha comment hapa hapa kupitia Hot Chamber TV, alafu mimi nitakuja kuzisoma na zile top most 5 comment nitazirusha kupitia Hot Chamber, na utakuwa on air, watu watakuona, watakufahamu kwamba wewe ni mwanafamilia wa Hot Chamber. Hivyo tutakuwa pamoja tukicelebrate on air sikukuu ya Pasaka. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na usiache ku like, ku comment, ku share, ku subscribe, alafu na kuwasha notification bell ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yoyote tunayopost kupitia Hot Chamber TV. Sio kesi ni kwamba stay tuned kwa habari zinazofuata. Over.